Makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba mkoani Mwanza, Ishu Ashrafu Mukadam, anasema Watanzania walitamani ushindi huo wa Simba ushuhudiwe na hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni makubwa kuliko matamanio yao. Mukadam amewapongeza viongozi na benchi la ufundi la klabu hiyo na kutaka ushindi huo wamtunuku hayati Dr. John Pombe Magufuli na serikali chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Ni salamu tosha za marehemu Mr. President Magufuli kwa kutoa rai yake kuhusiana na Simba kuchukua klabu bingwa na kulihitaji lile kombe kulishika mwenyewe, ila haikuwa bahati yake kutokana na kila binadamu tunatangulia, leo katangulia yeye, kesho sipo nyuma yake. Ila hii ni salamu tosha ya Magufuli Mr. President aliyetangulia mbele ya haki, na salamu tosha, na inshallah tutalifanikisha na tutalitajidi kufika mbali kulichukua kombe hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kuhusu ujio wa klabu ya Simba katika mikoa ya kanda ya Ziwa ikiwa ni mwendelezo wa michuano ya ligi kuu, Ishu Ashraf Mukadam anapasua kibuyu.
Nawahakikishia viongozi, wanachama mbalimbali, washabiki wa kanda ya Ziwa na mikoa tofauti tofauti watayekuja kanda ya Ziwa, pointi 9 zitachukuliwa na tutachukua pointi 9. Tunahakikisha pointi 9 zinasogeza katika alama ya ubingwa wa Simba Sports Club. Sidondoshi pointi hata moja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunajipanga, tunahakikisha pointi 9 kanda ya Ziwa tunachukua.
Kwa upande mwingine, makocha Didier Gomes Da Rosa wa klabu ya Simba na Florent Ibenge wa AS Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakiri Simba ilistahili kushinda kutokana na kuutawala mchezo kwa kiasi kikubwa. Simba imetinga hatua ya robo fainali kwa kushika nafasi ya kwanza ikiwa na pointi 13, ikifuatiwa na mabingwa watetezi timu El Ahly ya Misri yenye pointi 8, huku timu zote zikiwa na mchezo mmoja mkononi. Simba ndiyo timu pekee katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati iliyosalia katika michuano hiyo yenye vilabu vinane bora barani Afrika. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.